Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtangazaji wako Ismail Muhammad ndani ya kipindi chako maridhawa cha Street Quiz katika chaneli yako bora ya Buko Media. Na swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha yake alifunga Ramadhani ngapi? Jibu lake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 katika umri wake, 9 tu. Mimi na wewe tayari tushalifahamu. Ungana nami hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, jaramba kwa jaramba, tukajua je, watu hilo wanalijua.
Salama.
Mbona kama ulikuwa unanikimbia? Dada, usinikimbie.
Huyu
Najua kama mmenikimbia. Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
anaitwa Pascal Timotheo Sasala.
Sasa muite basi.
Latifa. Latifa unaniachia msala.
Na mimi mmeona kama nawafuata mkanikimbia.
Amekimbia. Yule ndo alikuwa na mpango wa kukimbia, mimi sikuwa na mpango wa kukimbia.
Bana, tuna kipindi chetu tunauliza maswali, ukipata tunakupa zawadi. Sasa sijui nikuulize swali gani, chagua mwenyewe.
Maswali. Maswali ya ulimwengu au ya
Yoyote.
swali la ulimwengu.
Swali la ulimwengu. Swali jepesi kabisa.
Jepesi sio gumu.
Ni kitu gani kipo hai na hakijazaliwa?
Eh?
Kitu gani kipo hai na hakijazaliwa?
Akijazaliwa
Na kipo hai.
kuku ametagwa, hajazaliwa. Binadamu tunazaliwa, kuku anatagwa.
Kwani kuku kutagwa si ndo kuzaliwa? Mbona lazima alale?
Hamna kuzaliwa. Sifa.
Basi sawa, mtajie mama yake kuku.
Elimu ni mama yake kuku.
Yaani kuku ametokea wapi?
Kuku ametokea kwenye yai kwa kuku.
Yai limetokea wapi? Sasa kati ya yai na kuku nani wa kwanza?
Na mimi kwa uelewa wangu mdogo, Mungu aliumba wale wanyama na ndege. Kwa Mungu alimuumba kwanza ndege. Ndege akaja kutotoa yai, akataga yai.
Akataga kuku.
Yai likamtoa kuku.
Likatokea kuku. Hapo. Mbona hatujawahi kuona tu kuku kataga hapo akatokea ng'ombe kwa mantiki hiyo?
Sasa ni mpango wa Mungu. Ndio maana ng'ombe ni ng'ombe anazaliwa na ng'ombe, kuku anatoka kwenye yai.
Kwa ndugu yetu Pascal asema Mungu alimuumba ndege, ndege akataga yai, yai likatoa kuku. Sasa ndio hivyo.
Ndio hivyo. Kwa mimi uono wangu.
Haya bwana, asante.
Ila nimepata hela yangu.
Umekosa.
Jibu nini?
Umekosa.
Jibu nini? Kitu gani?
Jibu lake fuatilia Buko Media. Jamani, salamu alaikum.
Salamu.
Bibi Ali mzima?
Salama. Mzima.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Salma.
Salma. Na wewe?
Asha.
Asha. Swali letu la leo nasema, si unajua kama tunaelekea Ramadhani? Mtume amefunga Ramadhani ngapi? Yaani 5, sio siku ngapi, Ramadhani ngapi? Swali mboga kabisa.
Kiukweli sijui.
Hujui? Dada Asha,
Sijui.
wewe nikuuliza swali jingine?
Muulize.
Haya, nawapa jibu afu nauliza lingine.
Tu.
Mtume kafunga Ramadhani 9. Sio siku 9, Ramadhani.
Isa.
Umeelewa? Swali jepesi nawapa. Naanza wewe nakupa lako na wewe lako. Swala maiti na sijida 5 au 7?
Swala maiti haina sijda.
Haina sijida. Umepata. Bado wewe. Nisomee dua ya kuamka.
Alhamdulillahi alladhi ahyana wa adama amatana ilaihi nushur.
Mmepata, hongereni. Haya, kwaherini. Ahlan, salamu alaikum. Vipi hali?
Samahani kidogo, samahani.
Kwema.
Ah, samahani.
Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Sorry, niko nimetoka hospitali. Sikia kidogo vibaya.
Pole sana.
Naomba uniache.
Allah akupe shifa.
Amin.
Akujalie afya.
Amin.
Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali ukipata unapata zawadi.
Ah, ni kama nilivyosema.
Kidogo tunaelimishana.
Naumwa, siwezi kusema.
Unaumwa? Mpenzi mtazamaji, tumuombe dua. Ngoja nikuombe dua.
Ah, no.
Dua pia utaki?
Niombea wakati naenda, shekhe. Wewe mwenyewe unafahamu taratibu.
Nikuombe ukiwa unatembea. Ya Rabbi, mjalie mja wako apone. Mjalie Ramadhani asiumwe vidonda vya tumbo.
Amin.
Si unafunga?
Anajiandaa ndo maana.
Vidonda vya tumbo Allah jalie vipone.
Amin.
Haya basi nenda bana, nishakuombea dua.
Inshallah.
Pole bana na majukumu.
Asante, shukran.
Naitwa Ismail Muhammad, tutazame huko.
Naam,
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
mimi naitwa Khamis bin Juma Mapera.
Khamis bin Juma bin Mapera.
Naam.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, Ukikosa tunapeana elimu bwana Mapera. Nkita mapera si nimepatia tu.
Nimepatia kabisa.
Sio mapera yale ya kula, mapera jina.
Naam.
Sawa bwana. Swali letu la leo linasema tunaelekea Ramadhani, si ndio?
Naam, naam, naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake amefunga Ramadhani ngapi?
Sallallahu alaihi wa alihi. Naam. Sijazijua ni Ramadhani ngapi
Swali rahisi hili.
Rahisi, lakini nilikuwa bado sijalijua.
Swali mboga.
Kabisa, lakini sijalijua.
Kwa nini nikuulize lingine?
Uliza lingine.
Basi nakupa jibu afu nikupe lingine.
Haya, nipe.
Jibu lake ni kwamba Mtume amefunga Ramadhani 9.
Ramadhani 9.
Sawa sawa.
Mashaallah.
Basi nakupa lingine.
Naam.
Mzee Mapera, wewe si umeoa?
Naam, naam.
Si una watoto?
Naam, naam.
Wajukuu?
Naam.
Tukitaka mtu akitaka kufanya tendo la ndoa, kuna dua anasoma.
Ndiyo.
Tusome hiyo dua.
Kuna dua anasoma?
Awe huwa unaadhini na kukimu.
Hapana.
Au unapiga takbir?
Hapana.
Imekutoka?
Ile dua ile mimi si ni mpaka wenyewe waalimu wenyewe ambao
Wewe usomagi dua la nini? Sasa tunatakiwa tusome dua.
Na ni kweli.
Basi tujitahidi, sawa?
Na inshallah.
Endelea kuangalia Buko Media.
Asante, asante.
Na mpenzi mtazamaji. Asalamu alaykum. Vipi hali?
Safi, kaifa?
Mzima?
Mzima.
Kaifa haluka?
Alhamdulillah.
Kaifa al-umur? Tayyibin?
Hapo hapo.
Wala abdu shay'in? Ain. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu, sawa?
Sawa.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Bakari Yusuf Magogo.
Abubakar au Bakari?
Bakari, Bakari.
Bakari Yusuf.
Yeah.
Wewe Mwarabu wewe?
Na mimi Mswahili tu.
Mswahili. Haya. Kipindi hewani Street Quiz, unauliza swali ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu, sawa?
Sawa.
Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mtume alifunga Ramadhani ngapi?
Alifunga Ramadhani 60.
60.
Yeah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
We mwamba kweli kweli, ila umekosa.
Yeah, naam, naam.
Alifunga Ramadhani 60, maana anazaliwa tokaanza kufunga.
Hapana.
Yeah. Jibu umekosa bana, mimi nakupa jibu.
Ya, nipe.
Alafu nakuuliza swali jepesi la upendeleo.
Naam.
Mtume alifunga Ramadhani 9 tu. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, swali jepesi nakuuliza.
Naam.
Suratul Fatiha unaijua?
Ya, naijua.
Suratul Fatiha unaijua?
Naam, naijua.
Ina raka ngapi?
Haina rakaa haya.
Isome.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. We mtu wewe uko vizuri. Madrasa umepita?
Nimepita sio sana.
Sasa kuna vijana nakutazama sasa hivi. Unatazamwa na vijana wa Tanzania na wengine sio wa Tanzania. Wanajua Kizungu, wengine Kiarabu. Sasa nakupa nafasi umwambie mtu kwa Kizungu na kwa Kiarabu na kwa Kiswahili umuhimu wa kusoma ili wote wakuelewe.
Mimi najua Kiswahili tu, kwa Kizungu.
Kiarabu ila unajua kidogo dogo. Waambie hata kwa Kiarabu.
Kiarabu sijui kabisa.
Waambie kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili umuhimu wa kusoma. Kwanza kabisa umuhimu wa kusoma ni upanuo na ufunguo wa maisha yako, na vile vile na kufunza jinsi ya kuishi duniani kwa elimu ya kidunia na akhera. Vile vile inakufundisha jinsi ya kuishi hapa duniani na kutengenezea mazingira mazuri pamoja na akhera.
Haya, mimi nakupa nafasi.
Naam.
Sawa. Waambie watu unauza nini na unapatikana wapi na wakutafute.
Kwa sababu biashara yangu haipatikani, haina muda maalum.
Sawa, asante. Fundi, salamu alaykum.
Kwema, kwema.
Vipi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Mimi naitwa Vise.
Mbona umelitaja kiasira hasira? Naitwa Vise.
Au mbona kisa kibaraka shehe?
Sio kisa kibaraka. Wewe mbona kama umenikusudia? Unaitwa nani bwana? Wewe nimeambiwa naitwa Rama.
Hamna, jina langu mimi naitwa Vise.
Hapa shehe uko wapi? Nionyeshe shehe.
Sheikh Omar yule.
Sheikh Omar! Allahu Akbar. Sheikh Omar.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Hapa maarufu Sheikh Omar. Sasa usiangushe, eh?
Kiriku. Kiriku.
Kiriku yule katuni. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu, sawa?
Hiyo fedha ziko wapi bwana?
Sheikh anauliza fedha ziko wapi? Hii hapa.
Haina.
Hii hapa. Ukipata ulivyonitolesha bahasha na upate.
Haya, niulize swali ambalo linaingia na mimi.
Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Swali letu linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amefunga Ramadhani ngapi? Sema ngapi tu uchukue bahasha yako. Ukale wali samaki wa nazi.
Amefunga
Ramadhani ngapi? Au nikwambia kwenye sikio hujasikia?
39.
30?
Na 9.
Bana mpenzi mtazamaji, usije ukasema nimemwambia. Sikiza swali ujibu tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani ngapi katika haste haste?
39. Ramadhani ni 30, kuna zile za suna na kuna zile zingine 39.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Umekosa.
Wewe kama unaondoka na hela yako nenda.
Eh?
Hapo tupa kule.
Eh? Umekosa?
Sawa.
Nakupa jibu.
Ni.
Alafu nakuuliza swali rahisi sasa.
Sasa utaniuliza swali rahisi na wakati nimekosa.
Nakupa lingine la upendeleo.
Haya.
Hili kwanza bana, Mtume katika maisha yake amefunga Ramadhani 9, sawa? 9 tu.
9.
Sio siku 9, Ramadhani 9.
Haya, sawa.
Haya, kama akili inakataa.
Hamna.
Haya, swali sasa rahisi nakuuliza. Swala maiti. Si unajua swala maiti?
Bado sijafikia huko.
Kwani wewe hujawahi kuswaliwa?
Naendaga tu ila siwezi kusogelea.
Uweze kumsogelea maiti? Una wasiwasi ataruka naye?
Na azaa karuka na mimi kweli.
Basi tusomee dua ya kuingia chooni. Dua ya kuingia chooni, na leo umeenda.
Mwanangu unaniandama sana. Hebu niache. Chooni leo sijaenda.
Shika, shika. Shika. Dua ya kuingia chooni uchukue.
Nishike nini? Nikishika hii naondoka nayo.
Usome dua.
Wewe hamna hela hapo.
Dua ya kuingia chooni.
Sijui.
Sasa unajua nini?
Mimi najua tu Mungu yupo.
Somea alhamdu.
Hata sijui.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mzee Kijiji maarufu hapa.
Maarufu hapa. Haya, kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa zawadi ni ya fedha. Ukikosa tunapeana elimu, sawa? Swali letu la leo linasema hivi. Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi katika umri wake?
Nafikiri kumbukumbu sina, lakini naona kama alifunga siku 40.
Alifunga siku 40. Mzee wetu anasema kumbukumbu hana, ila anahisi alifunga siku 40. Sheikh Salim alisikia?
Nimelisikia.
Wewe unasemaje?
Kwa kweli siwezi, niko mbali.
Wewe uko mbali. Haupo dunia hii. Uko dunia nyingine kabisa. Sheikh yupo dunia nyingine bwana. Tuje huko huko dunia uliopo. Haya, mzee wetu bana, mimi nakupa jibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake alifunga Ramadhani 9 tu.
Ramadhani
9.
katika umri wake. Na kile mwezi anafunga siku ngapi? Wewe si ndio umeniuliza swali hilo.
Ndio nakupa jibu sasa. Swali letu lilikuwa likisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amefunga Ramadhani ngapi? Jibu lake ni Ramadhani 9. Si yani sio siku 9.
Mimi labda nilikuwa nafikiria umeniuliza Mtume Muhammad amefunga kwenye mwezi mmoja amefunga siku ngapi?
Wewe ndo kasema 40. Lakini mwezi wa siku 40 upo mzee? Au nikupe swali lingine rahisi?
Hebu nipe.
Salatul mayit ina sijida 5 au 6?
Salatu?
Mayit ina sijida 5 au 6?
Haina sijida.
Umepata. Lakini hilo lilikuwa la nyongeza. Una lipi la kumwambia kijana anayekutazama hivi sasa umuhimu wa kusoma dini?
Umuhimu wa kusoma dini.
Ni muhimu sana kufuatana na dini inavyokufundisha mambo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Haya, asante. Haya, naam. Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Mimi naitwa Swala Yusufu aka Mrangi Mweusi.
Mrangi?
Mweusi.
Kwa nini Mrangi Mweusi?
Rangi wote weupe.
Wewe sasa ndo unajishangaa mweusi.
Ndio jina ambalo limejulikana Mrangi Mweusi.
Sasa kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa na nachukua humu. Sawa?
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani ngapi katika maisha yake?
Ramadhani 30.
Ramadhani 30.
Nafunga.
Swali umelielewa lakini? Mtume amefunga Ramadhani ngapi?
Max miaka 63 sasa ya jumla Ramadhani ngapi?
Wewe uko vizuri mpaka miaka unajua. Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo miaka ndio unajua. Hiyo aliofunga ngapi ndio unajua?
Sasa kufunga Ramadhani ngapi na hesabu kupiga mahesabu miaka 63.
Amefunga Ramadhani 63.
Kwa mwaka leo ishi si miaka 63.
Kwa hiyo kafunga Ramadhani 63.
Sio 63, sasa 30.
Ngapi sasa? Ndio nipe jibu sasa.
30 sasa pale unajumulisha sasa.
Basi nipe jibu.
Afunga Ramadhani
Au nikupe jibu afu nikupe swali rahisi? Sogea hapo. Haya basi mimi nakupa jibu. Jibu bana, akafunga Ramadhani 9.
9.
Sawa. Anakuuliza swali jepesi kuliko yote, Mrangi Mweusi usiniangushe. Swala ya maiti ina sijida ngapi? 3 au 4?
4.
Wewe ushawahi kuswaliwa hiyo swala? Kwa nini?
Si bado mimi sijafa.
Ila huwa una swali. Umesema sijida ngapi?
Sijida. Kwanza haina sijida.
Umekumbuka.
Haina sijida.
Uko vizuri bwana. Haya, hongera bwana. Endelea kuangalia Buko Media. Haya, asante. Salamu alaikum. Vipi hali Sheikh?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Rajabu Hamisi.
Rajab Hamisi. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Sawa Sheikh?
Sawa.
Swali letu la leo, tunaelekea Ramadhani.
Ndio.
Swali letu la leo rahisi sana, linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani ngapi katika maisha yake?
Sheikh, ile sina kumbukumbu nalo.
Kumbukumbu nalo. Yule anaitwa nani bwana?
Yuko wapi?
Yule kule.
Yule kule? Anaitwa Jafari.
Jafar, njoo bwana. Njoo upate ilmu. Au semaje Sheikh?
Sawa.
Tunapeana elimu.
Sawa.
Kwa hiyo jibu lake?
Tunapeana elimu.
Jibu wewe hujalijua.
Sina kumbukumbu nalo.
Sheikh Jafar, vipi hali?
Salama salama.
Kipindi ya One Street Quiz unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Ukikosa nachukua kuku, ukipata nakupa hela, sawa?
Sawa sawa.
Sheikh, umesikia? Akikosa anachukua nini?
Kuku.
Zingatia ahadi. Ngoja tumshike wote. Swali letu linasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha yake amefunga Ramadhani ngapi?
63.
63. Takbir.
Allahu Akbar.
Umekosa. Ishi kwenye ahadi Sheikh.
Ndio ameishi miaka 63 Sheikh.
Sijakwambia ameishi.
Ndio,
Amefunga Ramadhani ngapi?
Kila mwaka kuna Ramadhani moja.
Kwa hiyo amefunga Ramadhani 63.
63.
Kwa hiyo alizaliwa akaanza kufunga. Unakubaliana naye?
Kwamba ndani ya huo mwaka
anasema Mtume kaishi miaka 63, kafunga Ramadhani 63. Unakubaliana naye?
Hapana, kwa sababu ndani ya 63 ina maana hapo kutakuwa na mwaka, kwa sababu ili aanze kufunga na mwaka kwanza, tuseme kwa mtu anayejifunza kwanza na miaka 7. Kwa hiyo na maana hapo ukitoa 63 hawezi mwaka mmoja aanze kufunga, kwa maana atakuwa mdogo, hawezi kufunga.
Kwa hiyo amekosa Haya, mimi nawapa jibu alafu alhamdulillah ya Rabbi kwa kunijalia zawadi ya kuku.
mwaka mmoja.
Jibu lake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9 tu.
Ramadhani 9. Ramadhani 9.
9.
Njoo sogeni waeleweshe.
Haya.
Katika mwaka wa pili kama sijakosea, mwezi wa Shaaban wa Hijiria ndio somo ilifaradhishwa. Sawa sawa. Mwaka wa pili.
Ndio.
Mwaka wa 11 mtume anakufa, manake mtume amefunga Ramadhani 9. Sawa sawa. Umeelewa Sheikh?
Sasa kwa hiyo Ramadhani kwake zimeanza akiwa na miaka mingapi?
Sawa sawa.
Swali zuri. Sasa hayo ni mambo ya calculation ya kuchukua miaka ya sasa. Piga tu kwamba mtume kafa na miaka mingapi? 63, si ndio? 63 toa 9 inabaki ngapi?
66.
Inabaki ngapi?
69.
63, 63 toa 9 inabaki ngapi?
Inabaki 9, 69, inabaki 63.
Inabaki 52, 53.
50 53.
Ndo ameanza kufunga.
Basi sawa.
Basi sawa inshallah. Ukweli asimamia ahadi. Sheikh Soma akikosa ananipa
Ahadi ipi? Umetamka wewe akikosa, lakini yeye akutamka kwamba nikikosa.
Amuogope Mungu Sheikh. Una lipi la kumwambia kijana anayekutazama umuhimu wa kusoma dini?
Natazama kwamba kwa kijana asome dini, aweze kuielewa dini, awe na kujua kwamba awe na hofu na Mungu. Kwa sababu akisoma dini anakuwa na hofu ya Mungu. Kwa kijana yoyote, sio huyu tu, yoyote.
Asante.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tulipofika sina budi kufikia tamati. Tukumbuka swali letu la leo lilikuwa likisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha yake amefunga Ramadhani ngapi? Na jibu lake lilikuwa amefunga Ramadhani 9. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, kwani mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo bora wa kipindi kijacho. Wassalamu alaikum.